Kuja kwa Mheshimiwa
Uwanja utakuwa huu Tandale.
Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kuwatembelea kwenye huu mkoa wa Mbeya, lakini kwenye wilaya hizi zote za mkoa wa Mbeya amepita.
Tarehe 18 wa 8 2022, kundi B itakuwa ni Mguso dhidi ya Msasani. Muda ni kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5:30.
Hiyo imeleta hamasa kubwa sana, na hata haya tunayoongelea kuhusu sensa, wanamuongelea Mheshimiwa Rais kwamba wanampongeza, wamefurahi kumuona live, pamoja na kwamba walikuwa wakimuona kipindi cha nyuma, maana si mara yake ya kwanza kuja, ila kumuona live akiwa tayari ni Mheshimiwa Rais.
Uwanja utakuwa ni huu huu Tandale. Tarehe 18 mwezi wa 8 2022, siku hiyo hiyo A itakutana Makandana Kioski dhidi ya Kaponele FC. Muda itakuwa ni saa 6 mchana hadi saa 7:30 mchana.
Hivyo Wanarungwe wanaona wamepewa heshima kubwa sana, wanamkoa wa Mbeya wanaona wamepewa heshima kubwa sana Mheshimiwa Rais kuja kututembelea.
Uwanja utakuwa ni huu huu wa Tandale. Siku hiyo hiyo 18 mwezi wa 8 2022, kundi B itakuwa ni Ving'ara FC dhidi ya Kibokeo.
Lakini pia Mheshimiwa Rais yeye ni mama wa vitendo.
Muda itakuwa ni saa 8 hadi saa 9:30.
Mheshimiwa Rais Samia ni mama wa vitendo. Akisikia jambo wananchi wanalalamika kwamba hiki hakijaenda sawa, anafanya mambo yake taratibu kwa weledi kabisa, anakwenda kutekeleza haraka sana ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Uwanja utakuwa huu uwanja wa Tandale. Siku hiyo hiyo tarehe 18 mwezi wa 8 na 22, kundi A itakutana kati ya Ila FC, ambapo muda itakuwa ni saa 10 kamili hadi saa 11:30 jioni.
Ni pale ambavyo wananchi wa mkoa wa Mbeya na Watanzania wote kwa ujumla, na uiongelea zaidi Mbeya kwa sababu ni bustani ya Mungu, vyakula vingi sana vinategemewa kutoka huku kwenye mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Rais amejenga kiwanda kikubwa sana pale mkoani Dodoma kule Nala. Hicho kiwanda kwa ajili ya mbolea aina zote hizo, hiyo mbolea itauzwa kwa bei nafuu sana, na bei ndio zimetangazwa hivyo.
Asante DJ. Watapumzika siku moja baada ya hiyo raundi ya kwanza kumalizika, watapumzika, tutakuja kwenye nusu fainali, ambapo nusu fainali itakuwa tarehe 20 mwezi wa 8 2022, itakuwa ni nusu fainali ya kwanza.
Mheshimiwa Rais, hicho kiwanda kinaanza kwa maelezo kwamba rasmi mwezi huu, lakini Mheshimiwa Rais hajasubiri kwanza kianze hicho kiwanda. Ametoa fedha nyingi sana za ruzuku ili kuwapunguzia mzigo wakulima wapate mbolea kwa bei nafuu kutoka 150,000, lakini Mheshimiwa Rais amefanya 70,000, lakini zile zikiwa zinauzwa 120,000 imekwenda 60,000, lakini mpaka mbolea zingine 50,000.
Kundi itakuwa itakayoingia nusu fainali, mshindi wa kwanza kundi A atashindana na mshindi wa pili kundi B. Muda itakuwa ni saa 8 mchana hadi saa 9:30. Uwanja hapa hapa Tandale. Tarehe 20 mwezi wa 8 2022, nusu fainali nyingine itakuwa mshindi wa pili kundi A atakutana na mshindi wa kwanza kundi B.
Kwa kweli Mheshimiwa Rais, popote ulipo, naomba upokee shukrani za wananchi wa mkoa wa Mbeya, wa Rungwe, naamini na Tanzania yote kwa ujumla.
Muda itakuwa saa 10 hadi saa 11:30.
Naongelea zaidi mkoa wa Mbeya na wilaya hii ya Rungwe na wilaya zake Mbarali, Chunya, Mbeya vijijini, Mbeya jiji,
Uwanja utakuwa ni hapa hapa uwanja wa Tandale.
Kyela. Ninaongelea hizo kwa sababu napita kila wakati, kila mara. Kwa hiyo nasikia furaha ya wananchi kwa namna Mheshimiwa Rais ana mambo anayofanya.
Tukiendelea, mshindi wa tatu utakuwa mchezo utakaochezeka tarehe 21 mwezi wa 8 2022.
Lakini kubwa sana, amefanya jambo kubwa sana la wanawake. Wanawake wamejengewa hospitali kwa ajili ya kujifungua, hospitali kubwa sana ya ambayo wanawake wanaweza kujifungua wa 300 kwa wakati mmoja, ambapo amejenga kisasa hospitali ya Meta pale.
Timu iliyopoteza mchezo kati ya mshindi wa kwanza kundi B aliyepoteza mchezo namba 14, manake 15 14, kwa maana kwamba wale wa tarehe 20, na uwanja utakuwa ni hapa hapa uwanja wa Tandale.
Unapokwenda kujifungua na mwenza wako anakuwepo hapo akikuprizi. Lakini pia dhamira kubwa ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni kumtua ndoo mama kichwani.
Kwa hiyo fainali yetu tunategemea sasa itakuwa ni tarehe 22 mwezi wa 8 2022.
Anatuwezesha sana sana, ameleta fedha nyingi sana wilaya ya Kyela, miradi inaendelea.
Lakini kwa muhimu tujue tayari kwa mabadiliko ya muda na tarehe yamebadilika kutokana na mahojiano ya shughuli za serikali hapa katika uwanja wa Tandale.
Lakini hapa Rungwe kwetu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan tunaona kama ni mbeba maono, kwa sababu hapa Rungwe hasa kwenye hizi kata za Tukuyu mjini, miundombinu ya maji haijawahi kubadilishwa tangu enzi za mkoloni.
Wafuatao ndio wanatimu wa ligi hii ya Tulia Sensa Cup 2022.
Lakini kwa maono na upendo mkubwa wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu lengo lake kubwa ni kumtua ndoo mama kichwani, ili wanawake waache kukimbizana kutafuta maji, wabaki kwenye familia zao, wabaki kwenda kutafuta fedha kwa ajili ya kulisha familia zao.
Wa kwanza anaitwa MC Seme, namba yake ya simu iko, lakini wa pili ni Masangwale wa JJ au J3. Asante sana.
Hivyo Mheshimiwa Rais ana upendo, ametangaza kuleta fedha bilioni 4 na milioni 500. Lakini katika pesa hizo akatuletea kwanza milioni 200, akaleta milioni 500, kaleta sasa milioni 400. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunamuomba sana atusaidie ili maji yaweze kutoka kwenye hizi kata za mjini, kata ya Bagamoyo, kata ya Ibigi, Makandana, Kawetere, Msasani, Buliaga.
Ya ndugu zangu waandishi, naamini mtatuhurumia japo kwa dakika moja, Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu ya Rungwe, na tuwasaidie kutekeleza tukio hili ambalo ni mwisho. Naomba tena Mheshimiwa mkuu wa wilaya,
Hivyo nishukuru sana, namshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Akituongezea fedha zitakwenda kujenga tenki ambapo tunakwenda kukamilisha kupata maji.
Sare zilizo mezani kwako maalum kabisa kwa ajili ya timu sita sasa, baada ya zile mbili zilizogawia mapema na hizi sita kukamilisha idadi ya timu 8 ambazo zitashiriki kwenye kampeni hii maalum Sita Center katika wilaya yetu ya Rungwe.
Lakini ametoa ahadi kubwa sana, kufika mwezi Disemba, amini kufika mwezi Oktoba maji yatakuwa yanatoka hapa kwenye wilaya ya Rungwe. Kwa hiyo wananchi wa wilaya ya Rungwe, kama tulivyosema, Mheshimiwa Rais hatuachi kumuombea, iwe wilaya ya Rungwe iwe mkoa mzima wa Mbeya. Tunamuombea sana wanawake, kina baba, vijana na watoto.
Naomba katibu atatuongoza hapa.
Mheshimiwa Rais aendelee kupata afya njema, amani, baraka na utulivu vikatawale katika maisha yake yote.
Tutaanza na timu ya kwanza ipo Njoro FC. Naomba usogee mbele kwa wilaya.